Zaidi ya wachezaji 10 wa mchezo wa draft wameshiriki kipute cha mchezo huo eneo la Chaani kung'ang'ania taji la Pojo Memorial Cup. Akizungumza wakati wa pambano hilo, Mohamed Pojo ambaye ndiye mdhamini wa shindano hilo amesema kwamba ameweka game hiyo kuweka bizi vijana na wazee wakati wa sikukuu ya Eid ul Adha.
Nimeanzisha hii tournament leo siku ya sikukuu kwa sababu ya kumbukumbu ya marehemu mzee wangu Mzee Pojo, na hii tournament itakuweko kila mwaka siku kama ya leo. Kwa hiyo ninachokiomba zaidi, tuwe tunaweza tukapata usaidizi kutoka kwa wadhamini tofauti tofauti ambao tunaweza tukaendelea ili tuepushe vijana katika janga la ufisadi na madawa ya kulevya.
Kwa upande wake, Kefaton Mbami amesema kuwa hiyo ni njia moja ya kukuza vipaji mtaani na kuwatenga na utumizi wa madawa.
Siku hii ya leo ya sikukuu tumeamua kuisherehekea kwa njia ya kipekee kupitia drafu ili kukutanisha wazee pamoja na vijana, ili pia kuepusha vijana kuwakibu bizi wajiepushe na maovu.
Aidha, Peter Mwanzi amemshukuru Mohamed kwa kutoa nafasi ambako mchezo huo umefanyika.
Leo siku ya sikukuu tumejumuika hapa kwa mchezo wa draft ili tujiweke busy. Huu mchezo wa draft ni mchezo unainukia, na tungeomba kama kuna washikadau wote ama wabunge wa at least wainue mchezo uingie katika wana sport kama sport zingine kama vile tuseme football, kuna rugby, yani uingie utambulikane pia kama michezo mingine. Kwa sasa hii tunachezea kwa hili banda hapa, tumesaidiwa na mzee wetu anaitwa Mzee Pojo, tunamshukuru sana manake ametupa nafasi kuchezea. Kwa hivyo ukiinuliwa mchezo itakuwa umetambulikana, utakuwa ni faida kwetu na utakuwa pia unatuinua kama sisi kama jamii kwa upande wa kujiweka busy wakati hatuna shughuli.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo la Chaani, gatuzi la Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.